Wazazi na walezi wametakiwa kuacha mara moja tabia ya kuwaruhusu watoto kujihusisha na ajira za utotoni, kwani ni hatari kwa maisha yao, taifa na jamii kwa ujumla. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa CCM Songea Vijijini Thompson Masolwa wakati akitoa elimu kwa viongozi wa jumuiya ya wazazi wa chama hicho katika halmashauri ya Songea Vijijini katika kuelekea sherehe za kuadhimisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi, kijiji cha Mbinga Mhalule, kata ya Mbinga Mhalule, halmashauri ya Songea Vijijini.
Ukiwa na taifa ambalo halijawa na elimu, hapo umepoteza. Msisitizo huu hebu ukawe wa kila mmoja, kila mmoja wetu akawe na chachu hii, kwa sababu hata Waswahili wanasema mtoto wa mwenzio ni wa nani? Ni wa kwako. Inawezekana watoto wako wameenda shule na umesukuma kweli watoto waende shule, lakini unamuona mtoto wa jirani, mtoto wa ndugu yako hajaenda shule, usifurahishwe na hilo jambo. Kutomsukuma mtoto kwenda kupata elimu, tafsiri yake unaalika jambazi kwenye familia, unaalika jambazi kwenye jamii, mtakosa kulala usingizi kwa sababu huyu hakutaka kwenda kupata elimu na wewe hukumsukuma kwenda akapata elimu ambayo ingemfaa yeye na maisha yake ya wakati huo mpaka na mengine. Matokeo yake amejichagulia kazi ambayo ni ya hatari kwake yeye mwenyewe, lakini na kwako mpya.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti Thompson Masolwa amesisitiza zaidi wazazi kuhakikisha watoto wanakwenda shule pasipo kuwapa majukumu ya kifamilia, huku akiagiza mamlaka husika kuchukua hatua kali za kisheria kwa wazazi au walezi watakaowahusisha watoto na shughuli mbalimbali zisizoendana na umri wao.
Agiza serikali wapige marufuku michezo ile ya kamari za Kichina zile kwa watoto wetu. Kwa watu wazima, maadamu wamekubaliana nayo, acha waendelee nayo, lakini kwa kizazi hiki, watoto wetu ambao bado wako mashuleni wasiruhusiwe hata kugusa, na hilo inawezekana. Waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri za vijiji, tengenezeni mazingira ya kufanya msako kila wakati kwenye nyumba za kulala wageni, kwenye majumba ya starehe wanakochezesha madisko, hali kadhalika na huko kwenye mambo ya kamari.
Hatua hii imekuja mara baada ya kutokea ajali iliyosababisha mauti wa mtoto aliyefahamika kwa jina la Salvatore Kilowoko aliyekuwa akisoma darasa la 5 katika kijiji cha Magima, kata ya Litisha, kama anavyoeleza afisa maendeleo wa kata ya Mbinga Mhalule Nazareth Mtei.
Kwa kukadiria kijana wetu mpendwa Salvatori Kilowoko alikuwa anasoma darasa la 5 katika shule ya msingi Magima. Kwa kukadiria kijana wetu Salvatori alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 12. Kijana huyo yeye alikuwa anatoa msaada kwenye familia, na hii ilitokana na mama mzazi wa marehemu kuitelekeza familia na yeye mwenyewe kutorokea kwenda kwenye kujitafuta maisha. Kwa hiyo kijana alikuwa anaishi na dada yake, na dada yake ana watoto watatu. Kwa hiyo katika miongoni mwa watoto hao watatu na huyu dada yake, huyu marehemu Salvatori alikuwa amemchukulia kama ni miongoni mwa familia ambayo walikuwa wanaishi pamoja. Kwa hiyo ni mara kadhaa huyo Salvatori alikuwa anashirikiana na watoto wa dada yake kwa ajili ya kwenda kufanya vibarua kata ya Litisha. Na kwa siku hiyo kilichochangia mpaka ionekane watoto wao wengi wahamasike kwenda kufanya hicho kibarua, tajiri wa shamba, bosi wa shamba alikuwa amepandisha kiasi kikubwa cha malipo kwa watoto ambacho kwa kawaida walikuwa wanalipwa shilingi 5,000 mpaka 7,000 kwa siku, lakini kwa siku mbili, siku hiyo siku iliyopita na siku ya tukio la ajali, yeye alipandisha, alikuwa analipa shilingi 10,000 kwa siku. Hiyo ilichangia siku hiyo watoto walikuwa wengi, na gari ambayo ilikuwa imesababisha ajali ilikuwa na mifuko ya mbolea zaidi ya 60. Watoto walikuwa wamekaa wamepanda kwenye trekta Walipofika kwenye karibia na mashambani, trekta ambalo limesheheni viroba vya mbolea ambayo ilikuwa ni mifuko zaidi ya 60. Kwa hiyo yule kijana alikuwa ameteleza alipokuwa amekaa, kwa hiyo akaanguka. Alipoanguka ndipo tairi la nyuma lilikuja kumkanyaga na kusababisha kichwa chake chote kupondeka.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya viongozi wa jumuiya ya wazazi halmashauri ya Songea Vijijini wameeleza mambo mbalimbali yanayohusu malezi ya watoto ili kujenga jamii bora.
Na ziki nyumbani kwetu haziishi. Sisi wazazi ndio tuna majukumu ya kuwabeba majukumu ya watoto majumbani mwetu. Mama, mtoto anajimu asubuhi kwenda kwenye kibarua, unalizika. Baba, mtoto anajimu asubuhi kwenda kwenye kibarua, unalizika. Matokeo yake 5,000 ya kibarua hujapata na umepoteza nini? Manake nguvu kazi ya baadaye tayari umekwisha. Kwa hiyo nawaomba wazazi, yani swala la watoto kuwapeleka kwenye vibarua, serikali inakemea, na sisi kama chama kupitia jumuiya ya wazazi tunalikemea hili jambo.
Wako nyumbani uhakikisha asubuhi anavyoamka apate japo yani chakula chochote cha kumtia nguvu aende shuleni. Usimpeleke mtoto kavu kavu, hata chai ya rangi, hata kauji, hata tumkate. Msindikize mtoto wako aende shuleni. Maana usipomfanyia hivyo sasa afya yake ya akili inadumaa. Akienda darasani kule anakaa tu anasinzia. Wenzake wanasikiliza vizuri, wanasoma vizuri, lakini yeye anasinzia kwa sababu ya njaa, chakula hujampa. Na kingine pia tuangalie watoto wetu. Tunapoamka asubuhi inabidi tuangalie watoto wetu anapokuaga anaenda shuleni. Mwanangu ujambo, mzima mzima, umwangalie. Kama anaumwa pia inabidi umpeleke kituo cha afya au hospitalini akapate matibabu stahiki yake ya afya yake. Maana wazazi wengine anakimbia shambani, hajaamsha mtoto asubuhi, ameamkaje, ana afya gani? Yeye anaenda tu shambani, haangalii mtoto, anarudi saa 10 mtoto amezidiwa. Kwa kweli wazazi tuangalie sana swala la afya za watoto wetu. Tuzingatie pia kama mtoto wako ni chini ya miaka 5, hakikisha anapata huduma zote za chanjo, aende kliniki kwa wakati. Japo mna kalenda ya kwenda shambani kutia mbolea, uwe na kalenda ya kupeleka mtoto wako kliniki.
Na jambo hili lililofanyika siku ya leo litaleta tija kwenye chama kama ifuatavyo. Kwanza, viongozi wa chama ngazi ya matawi na mashina takuwa tayari wameshapata elimu ya kuwafanya wafanye kazi vizuri kwa bidii au kwa uelewa waliopewa siku ya leo. Nafikiri leo wamepewa vile vile elimu ya kuwatumikisha watoto chini ya miaka 18 kwamba sio sawa, na wamepewa angalizo kuwatumikisha watoto kwenda kuwapa vibarua vya kulima huko mashamba ya mahindi au kutia mbolea. Hiyo tayari imegeuka kama desturi, lakini leo wamepewa hiyo elimu kuhakikisha wanapoondoka leo waidhibiti kwenye maeneo yao.
Tunapotoa chakula, maana yake tunamhakikishia mtoto afya njema, anakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kumudu masomo yake na hatimaye kupata matokeo mazuri, na ndiyo matarajio ya wazazi wengi. Wazazi wenzangu, tutafanya hivyo? Na CCM oye! Basi naomba tuzingatie hilo ili matokeo ya mwaka ujao yaje kuwa mazuri. Nimetembelea store ya chakula, nimeona chakula, lakini tuzidishe kasi zaidi, mkuu wa shule asipate tabu katika jambo hili.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Sheikhani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ.